Hivi unafikiri hata kama una maono makubwa, unafikiri utatumia tu jina la Yesu kutoka moja pale inafanya kazi yote? Mungu atakupeleka hatua, na anapokupeleka hiyo hatua atakupa maagizo, na ili uyafikie haraka inategemea moyo wako umeamuaje. Litakalokuwa na liwe unaamua. Mungu anakuambia wewe, si unataka ufikie kwenye uungu wangu, nikukaribie? Ndio. Ndio maana alimkaribia Musa. Musa alikuwa anamkaribia Mungu kuliko wengine. Wasomaji wa Biblia mnaelewa, kwenye ule mlima wengine wanawekewa mpaka. Wazee wakae mpaka hapa, Israeli rudi huku, ikae huku. Wazee wasogee mpaka hapa. Alafu yule anayemsaidia Musa asogee naye kidogo mpaka hapa. Lakini Musa panda mlimani kwangu. Unaelewa mtumishi wa Mungu? Hivyo ni viwango, hata kama wote tumeitwa, lakini ukisimama unaweza ukamzidi mwingine. Yesu ni yule yule. Ni sawa? Yesu ni yule yule. Alipokuwa anaongea, alipokuwa anapewa neema ya kufundisha ama kuongea, Paulo akiongea, Petro aliyotembea na Yesu anasema, la, mtu ana hekima kuliko hatujawahi kuona. Anasema mtu hii kitu mpaka tunashangaa. Lakini Yesu ni yule yule ambaye alitembea na kina Petro mpaka Petro anahakikisha jamaa ameshikwa na anauawa. Lakini sasa anapewa mwingine mpaka naye anashangaa. Siku nyingine naye Mungu akamjalia Petro, anampa kivuli cha watu kinaponya watu. Paulo akasema, lo, hili nalo.